Mtume Michael Monga na Mfalume Boneji Peterson, watoto wako tunakuja kama hivi.
Waje, waje. Waje, waje kwangu.
Kadiri siku zinavyokwenda ndivyo natakiwa kuongezeka. Hebu sema kuongezeka. Sema lazima niongezeke. Sema lazima niongezeke. Nitaongezeka kibiashara, nitaongezeka kiuchumi, nitaongezeka kila sekta. Haleluya! Lazima uongezeke. Haukuitwa ili ubaki mahali ulipo. Lazima upige hatua mwaka hadi mwaka. Haleluya! Na ukiona kwamba una jambo lile lile mwaka hadi mwaka, jua ya kwamba kuna tatizo. Sema amina. Ukiona kwamba nyumba ni ile ile, sofa ni hizo hizo, kila kitu ni hicho hicho miaka 10, jua ya kwamba hapo kuna tatizo, lazima uongezeke. Tunaelewana? Sikia nikwambie, uliitwa kuongezeka, uliitwa kuongeza vitu hata ndani ya nyumba yako. Sio kwamba kitanda hicho hicho ambacho mlioana hicho hicho, mna miaka sasa 10 ya ndoa, mna miaka 20 ya ndoa, ni kitanda hicho hicho, tayari kuna roho ya laana. Mungu sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni ili wewe ufanye kazi, upate matokeo, upate mafanikio, uongezeke. Bwana asifiwe sana. Sema nitaongezeka mimi. Sema mimi nitaongezeka. Sema mimi nitaongezeka. Haleluya. Unapotamka kwenye ulimwengu wa roho, kuna laana inaanguka, kuna mikosi inaanguka, kuna roho ilikuwa inakukwamisha inaanguka. Haleluya. Maana vita vya mwanadamu ni maneno. Ushindi wako upo kwenye maneno, kwenye neno. Haleluya. Ushindi wako upo kwenye neno. Hebu jichunguze, ni maneno gani huwa unaongea? Sema amina nzuri. Ni maneno gani huwa unaongea? Ni maneno ya ushindi ama ni maneno ya kufeli? Kuna watu kila anapoongea anaongea tu kufa kufa, anaongea tu kufa kufa hivi. Haleluya. Ah, jamani, ninahisi kufa jamani. Ah, nahisi kufa. Utakufa kweli. Haleluya. Ah, sisi ndio tulikuja kusindikiza watu duniani jamani. Ah. Na ukasindikiza watu kweli. Haleluya. Ah, mimi tu sisi ndio maskini jamani. Ah, sisi familia yetu maskini kweli. Kweli, na unakuwa maskini kweli. Haleluya. Neno linaumba. Neno huwa linaumba. Hata Mungu alipoziumba mbingu na nchi, aliumba kupitia nini? Aliumba kupitia nini? Kwa hiyo angalia sana neno unalolichomoa ndani ya mdomo wako. Kuna watu wameshajiroga kupitia maneno. Kuna watu wameshafunga maisha yao kupitia neno. Haleluya. Kwa hiyo sema kila neno nililoliongea la kunilaani kuanzia sasa nimelifuta kwa jina la Yesu. Kila neno linalofanya kazi kinyume na maisha yangu, hilo neno ninalifuta, lisionekane tena, lisionekane tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuanzia sasa anza kujitamkia maneno mazuri. Hata kama hauoni, hata kama huoni, wewe amini. Tunaelewana? Hata kama huoni, wewe amini tu ya kwamba jambo hili litatokea. Haleluya. Jambo hili litatokea. Tamka ya kwamba japokuwa leo sioni, hata kesho sioni, na kesho kutwa sijaona, lakini jambo hili lazima litokee. Imani ni kudhamiria. Haleluya. Imani ni kudhamiria katika lile neno unalolisimamia. Usibadilishe mpango wako kwa sababu tu kulitokea tatizo ama ulifeli. Bwana asifiwe sana. Sema amina. Bwana, mpango wa Mungu ni wewe kufanya kazi. Sema nitafanya kazi. Sema lazima nifanye kazi. Haleluya. Una nyumba moja, usirizike, tafuta nyumba ya pili. Una uwanja mmoja, tafuta uwanja mwingine. Una biashara moja, tafuta biashara nyingine. Usiwe tu na biashara moja na usiwe unategemea kitu kimoja. Haleluya. Hebu uwe mtu wa kuamua. Sema kuamua. Usipoamua katika maisha yako hauwezi kuona matokeo mazuri. Sema amina nzuri. Kuna watu wako hapa hata kutafuta kazi, anaangalia tu sehemu ambapo palipo choka choka ndio anaenda kutafuta kazi pale. Haleluya. Anaenda kutafuta mahali tu palipo choka choka pale.
Sehemu palipochokachoka hapa ndo ninaweza ikakubaliwa mimi. Lakini ukikuta magorofa mazuri, maofisi mazuri, unasema mimi sio haja ya kuingia huku. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kufanikiwa, subutu. Inabidi wana usubutu. Ingia sehemu ambapo hata roho yako inakwambia huwezi kuingia, ingia. Tunaelewana?
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Uwe hodari.
Amen.
Mwambie jirani yako uwe hodari. Sema uwe hodari. Sema uwe hodari. Lazima utanue mipaka.